Mimi naishi na uncle yangu kwa nyumba.
Uncle yako?
Yeah, na ni single room. Yeah, na niko na wife.
Eh? Wife, single room, Uncle.
Single uncle.
Jesus.
Babe, nini unafanya huku saa hii? So I thought unafaa kuwa job.
Unafanya nini kwa bed na uncle?
Ah, mimi ni Kai, babe, si hivyo unafikiria.
Ah, zi, hapana.
Wewe unafanya nini na uncle yako?
Unafanya nini kwa bed?
Si hivyo unafikiria.
Ni nini?
Unafanya nini kwa bed na uncle?
Kufikiria nini?
Mimi niliona,
Hiyo si ni kitu iko tumeshaona.
mimi niliona hapa na
We uncle, wako ya watoto.
Uliona nini? Amka, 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 amka.
Wewe uniita kwako hapa kuniaibisha.
Surely huyu ni nani? Huyu ni nani?
Kwangu unafanya nini kwa bed yangu?
Ah, uliniita hapa kwako kuniaibisha.
Kwani hawana nguo hawa?
Nilikuwa nimelala chini hapa ndo nikaona nilale hapa hivi.
Hebu toka tuwaone. Aya.
Ulale kwa kitanda.
Yaani unaita makamera kuniaibisha mimi.
Ai, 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 ai.
Uniita hapa kuniaibisha mimi.
Sasa ulale kwa kitanda yangu na wife.
Hebu vaa. And so guys, tumehave kukaa chini tuweze kusanitize simu, at least wameitikia kukaa kila mahali pahali nilikuwa nataka. He, kutuliza watu si ni kazi gumu sana. He. So, watu wangu, hamtaki kusema kenye mlikuwa mnafanya.
Si tushawaambia kuna kitu tulikuwa tunafanya.
So hamwezi sema kenye mlikuwa mnafanya. Hakuna. Mko sawa kabisa.
Hata nyinyi si mmepata tumelala tu, hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Kulala na kuuliza unalala aje na uncle yako kwa kitanda moja. Hata kama ni huruma gani hapa chini naona kuna carpet.
Lakini hakuna kitu, hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Wewe mbona uongei na hakuna kitu tulikuwa tunafanya?
Mlikuwa mnafanya nini?
Mimi already nilikuwa nimeshawaambia kwamba hakuna kitu ambacho mimi nilikuwa ninafanya na msichana. Yeah.
Na wewe ulikuwa na night dress kwa kitanda.
Babe, ni venye tu nililala
Hiyo alikuwa na boxer.
Huyo ako na boxer.
usiku.
Hiyo by then ni boxer by then.
Kuwa na night dress hiyo haina shida.
Surely.
Eh.
Lakini hata mimi
Nikuuliza kwani hata wewe una heshima kwa bibi ya wenyewe?
Na kama ungenipata sina nguo.
choto ilikuwa mingi, so nikaona
Hey, mbona
Oh.
hapa
sisi hatujatoa manguo kutoka ile time tumeingia hapa?
nyinyi mmetembea huko nje mmezunguka.
Hatungekupata una manguo.
Nje na nyumba ni wapi kuna joto?
Hivyo ndivyo nililala kutoka jana usiku.
Lakini hii nyumba iko na choto mingi, ndio maana tuliona ya kwamba wacha
Kumbe kumaanisha inakuwa wakati mnakaa bila nguo, si ndio?
Babe, hata wewe ukiwa huku si unajua hadi nakaanga hivyo.
Mimi ungu ulikuwa umevaa hapa nikukupata nayo.
Sasa hii mbona umerudisha hii?
Sijawahi kuona kama umevaa. Mbona umevaa trouser saa hii? No.
Nyinyi mbona mnakuja hapa mkiwa wengi? Sasa kwanza kama huyu mmetoana na yeye wapi?
Tumetoana kwenye tumetoana.
Sasa unaona?
So si lazima ushinde ukiambiwa tulituana na yeye huko juu, tukateremka huku chini, tukamagua we. Hiyo si kazi yako. Bora yake tuwapate kenye tulikuwa tunataka. Na tumeshawapata. Bora yake hamtaki kusema basi tutajulia hapa.
Sasa na si hakuna kitu tumefanya.
Lakini penye tunasema hakuna kitu tumefanya.
Mi hakuna kitu nimefanya babe.
Nyi ongeeni tu hapa, hapa leo lazima mtu ataenda. Ongeeni tu.
Kabisa.
Nani anaenda?
Nyinyi wote venye mmekaa hivyo nyinyi wawili.
Ah, wawili waende.
Wewe na uncle. Huyu hata si uncle yangu kwa saa hii. Juu ile tabia amejaribu kufanya
Juu
Lakini
hapa hivi.
amekufanyia mambo gani?
unajua ango yako anabaki kuwa ango yako.
Babe.
Uncle yangu vitu gani? Hiyo ujinga umefanya hapa.
Huwezi ukakana ango yako.
Babe, surely.
Hiyo vitu umefanya hapo ulale na bibi yangu ati wewe ni uncle yangu.
Hiyo tumekaa na wewe hiyo one year. Unataka iende waste hivyo?
Acha iende west.
Babe, huwezi sema hivyo.
Acha ikue hivyo. Si wewe ndio umetaka ikue hivyo. Eh? Mimi ushainipata nimelala na mwanamke yote huko nje ama ushainipata na mwanamke yote huko nje?
Mm.
Mgani?
Huyu umetoana naye wapi? Mi hadi hujaniambia kwenye umetoana na yeye huyu.
Wacha na yeye bua aekelee kenye anaekelea shida yake. Hiyo ni shida yake. Bora yake si unajua kwenye tumetoana na wewe.
Huyu tumetoana naye mbali sana. Hata huwezi jua ni wapi.
So umekuwa ukinicheat.
Kukucheat na kiaje?
Sina yeye. Si mmetoana na yeye mbali.
Eh, tumekuwa tukikucheat. Hivyo tu.
Evidence ya nimekuwa tukikucheat naye ni gani?
Achana yeye, kubishana na mtu mwenye anajua amecheat ni kazi gumu sana.
Unaona venye anajifanya ako innocent.
Mhm.
Lakini siwaambie.
Lakini nyinyi kuamini kitu ni ngumu sana.
Mimi hamjatupata tukifanya kitu, umetupata tumelala tu.
Sababu tumewaambia ya kwamba hakuna kitu ambacho sisi tumefanya. Lakini bado mnasisitiza kuna kitu tumefanya, sijui
Eh. Mnataka tuseme kitu, mnataka tuseme kitu yenye hatujafanya, tuseme tumefanya.
Hakuna kitu mmefanya, si ndio?
Ndio ufurahi ama?
Ni furahi as in.
Sasa unataka nikudanganye nikwambie tumefanya hivi na hivi. Na najua hatujafanya kitu kama hiyo.
Obvious najua kitu mmefanya. Ile design mlikuwa umedress na huyo alikuwa ana shirt ako na boxer. Hapo hata mtoto mdogo hawezi mdanganya hakuna kitu mlikuwa mmefanya.
kuwa na boxer si shida. Shida tu ilikuwa ya kwamba nilikuwa nimelala chini hadi joto ilikuwa mingi.
Mm.
Tena
Nakuuliza ni mwanamume mgani ako kwa nyumba saa hii na hii joto yote?
Kuwa na nini na,
haya,
Ni kama unaingianga mashift, ni kama uko kwa
nilikuwa nimetoka
uliniambia leo utaenda kutafuta job.
au kwa nyumba.
Haujaenda. Mi saa
shop, nilienda nikatafuta nikakosa.
Job saa ngapi? Saa 4.
hii saa 4 umekosa job.
Nilienda nikakosa.
Venye uliona mimi nimeenda kawaida venye naenda asubuhi ukaona.
Akajua hatatoka.
Babe, si hivyo.
Ukaona basi.
Ilikuwa jana ndo nikaenda kutafuta job alafu nikakosa. Leo nimejaribu nitoka asubuhi nikaenda kutafuta. Sijapata kazi. Nitafanya aje na huko nyumba nimefungiwa.
Kila siku huwa unakosa. Nyumba umefungiwa wapi na tangu ukuje ni hapa kwangu unakaa.
Si nyumba nilifungiwa ndo nikakuja huku. Sasa wewe unitia watu wa kamera ndo kuja uniaipishe vile unataka hivi.
Sasa babe,
Lazima si ati kukuaibisha, nilitaka nijue nini huwa mnafanya hapa hivi na
hakuna kitu
Hakuna kitu ambacho
bibi yangu.
tunafanyanga.
sisi tumefanya.
Hakuna kitu tunafanyanga.
Nyinyi hamtaki kusema chenye mlikuwa mnafanya.
Hadi ni leo tu nimemuita.
Hamtaki kusema ukweli, si ndio? Leo ndio
Leo tu ndio nimemuita hapa nikamwambia
Mbona umemhurumia leo na hakuna baridi? Kwani siku hizi zingine mbona usimhurumie umwambie apande basi kwa kitanda kama the same day?
alikuwa amelala peke yake, mimi nikamwambia kisikuje ulale hapa juu hadi bwanangu hayuko, sikuje ukae hivi.
Lakini kwa
As in, lakini hakuna kitu tumefanya.
sasa yeye alikuwa ananirepresent mimi, si ndio? Juu ati mimi si yuko, sasa ukamchukua yeye, si ndio?
Hapana, si hivyo. Si hivyo. Hapana, si hivyo.
Unataka tufanye hivyo?
Niliona anaumia hapa chini.
Anaumia nini?
Anaumia na nini?
Nikamwambia kuja tu alale hapa.
Hapa hivi anaumia na nini?
hapa chini unajua nilikuwa nikijaribu kunini naona ya kwamba naumia sana mbavu zina, nikaona awacha nijiweke kwa kitanda.
Nilikuwa namhurumia kwa sababu
Sasa ukiumia mbavu unakuja kujiekelea kwa kitanda yangu.
Si ndio sasa nipumzike kidogo sababu nilikuwa kupumzika si shida my friend.
Upumzikie kwa kitanda yangu na bibi yangu. Hapana.
niliona akilala hapa chini anaumia kila siku, anaamka anasema oh, mgongo sijui na hapa akilala hizi toshea.
Anakwambia kwani
Na hapa hizi toshea. Sasa nikamwambia kuja jiwekelee kwa bed.
shida zake huwa anakwambia wewe, wewe ndio bibi yake, si ndio? Eh?
Anakwambia kiwa nani?
Anakwambia kaa nani ati mgongo inamuuma.
Mm.
Anakwambia kaa nani?
Sasa anasema tu kama
Hadi maji ya kuoga unamchemshia.
Na yeye huwezi mchemshia.
sure.
Hmm? Kwani wewe ni wa wapi?
Uko sure sikuchemshiangi?
Mimi unaacha na
Alisema anaoga na maji baridi. Na akikuuliza unasema sijui.
Babe, unadanganya surely.
mimi naoga maji baridi, hata leo nimeoga maji baridi.
Mhm.
Yeye hadi unamchemshia maji, si ndio?
Niingie kwa hii simu. Umesave aje huyu?
Huyu.
Mm.
Huyu hata in fact mimi sina namba yake.
Si unajua namba ya wife yako?
Huyu ndio alileta kwa hii nyumba yake.
Eh, namba wife wangu najua.
Na sikatai. Wewe huna namba. Hata usikuwe nayo. Usikuwe nayo. Andika namba yake. Tuone. Uijui na kichwa. Andika 07.
Acha niandike.
Mm. Andika, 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 andika alafu tuiflash. Mhm.
Hiyo hiyo button nini hapo hivyo haifinyiki.
Tuflash guys. Ifinyiki. Iko sawa. Hebu tukate. Anasema amemsave, hajamsave na hana namba yake, but amemsave babe.
Kai.
Umenyamaza sasa.
Hadi umemsave babe.
Umenyamaza.
Unajua kuchukua namba ya mtu, mtu anaweza chukua namba yako, hata wewe anaweza kusave vile anataka.
Na nilikwambia tu.
So ni wewe, ni yeye alikusave, alijisave sasa ndivyo unataka kumaanisha.
Simaanishi hivyo.
Mm.
Unaona? Namaanisha hata wewe unaweza chukua namba yangu na usave babe. Kuna shida gani?
Sasa bibi yangu ndo una save babe kwa simu yako.
Aha. Unasave bibi wenyewe babe.
Kusave haina shida. Kusave namba haina shida.
Kumaanisha mlianza kitambo, si saa hii, si ndio?
Babe for life.
Hapana, si kitambo babe.
Babe for life.
Hata hakuna kitu inaendeleanga
Kumaanisha mlianza kitambo.
Wewe ni bibi for life.
mbele yetu. Hakuna kitu inaendeleanga mimi na yeye, hakuna
Hey.
Mimi nimewaambia leo mimi na nyinyi hapa
like hakuna. Mimi sijui mbona amenisave babe.
Babe for life.
mnaenda nyinyi wote.
Mimi sijui mbona amenisave babe.
Ati hujui mbona amekusave babe.
Juu mko na mapenzi na yeye.
Mimi hakuna kitu inaendeleanga mimi na yeye.
Sawa. Sawa, hakuna kitu inaendelea. Unajua tunaingia kwa message ama unafikiri tunafanya nini?
Zimeingia mimi si cheat.
Tunaingia kwa message, si kitu ingine. Hmm?
Simu yako iko wapi? Ni
Yake ni hii, lakini zinataka kuanzia na hii ya uncle yako. Hii ya uncle yako ndio nataka.
hata hii simrudishi. Mimi ndo nilimbaia hii simu.
Aje.
Naenda kuipasua.
Huwezi ipasua. Na ipasua na kwanza iko wapi hadi yako? Pia yako tuna sanitize.
Mimi nikubaia simu uniplay na anko yangu.
Kwanza una cheating sana. Kwanza upatangi time yangu hadi.
Acha kuanza kujitetea.
Sasa time yako aje?
Acha kujitetea.
Si huwa nashinda hapo hivi na wewe.
Kila time uko job, kila time uko job.
Haya, acha nitusome message.
Asubuhi unatoka asubuhi mapema.
Oh, unataka kuniconfuse ndivyo nisisome message? Nasoma mama. Let me tell you, nasoma.
Alafu jioni unakuja hapa ati oh nimechoka sijui nini.
Ameseviwa ati babe. Sina namba yake.
Sasa unataka nishinde hapa tusiende job,
Ni sawa basi.
Sasa babe, unajua tumekaa almost one year and si ndio?
tukule usingizi. Unataka tukule usingizi nisiende job, si ndio?
Eh? Tuko na mtoto, tuko na mtoto.
Wewe wacha mambo mingi.
Kwani
Hebu nisome message guys.
Nikiangalia hapa amemuuliza morning na yeye akarudisha morning tu, tuende huku. Akamwambia mbona kunyamaza hivyo, haha. Huku kwingine akasema sijanyamaza na ubaya. Akamuuliza sasa ile mambo yetu, Akamwambia mambo gani? Mnachati mkiwa kwa nyumba juu hii message ni ya saa 6 ya usiku guys.
Yaani mko nyumba moja na mnachat ati ndio nisijue.
Mna chat saa 6:30 ya usiku ukiwa huku ama saa 6 ukuwagi umeingia.
Na kuanga huku.
Hebu angalia kama hiyo namba ni yangu kwanza vizuri.
Namba ni yako, si mimi najua namba yako.
Ni nani ameandika hiyo namba? Ni mimi.
Si mimi najua namba yako.
Haya, akamwambia mambo na kuhama, akamwambia oh babe ni sawa basi, hata sikumbuki ni nini wewe.
Ati kuhama? Mimi mnataka kuhama na vitu zangu, si ndio?
Mlikuwa mnahama?
Hapana, kuhama hatuna vitu zako.
Mnataka kuhama na vitu zangu, si ndio?
Hebu kaa chini bro, tusikize hizi message zote.
Mnataka kuhama na vitu zangu, hata usiendelee. Mnataka kuhama na vitu zangu.
Hakuna vitu ambazo zinahama nazo, unaona?
Hakuna, simwambie basi endelea kusoma, hakuna vitu zako tunahama nazo.
Na kuhama mnahama mkienda wapi?
Hapa kuna siku
Hey.
amemwambia ati na babe, siku hizi unakuanga mtamu sana, sijui nini.
Hapa nakuanga na panga.
Wacha na hizo mambo bro, usiduge mtu ama ujamjie mtu.
Mimi nitaua, mimi nakata mtu mguu hapa.
Acha na yeye, heri umfukuze bro, usifanye kitu utatuma ni shingi kuja kukuangalia huko sasa.
Hapana. Nikimfukuza atarudi, atarudi.
Acha hawezi rudi ukimkataa, na si unaweza hama.
Heri nikate miguu, heri nikate miguu asitembee.
Na utahama. Akamwambia babe, si unakuwa mtamu siku hizi, nini unakula ndivyo ukuwe mtamu zaidi. Haya, akamwambia mimi tu ni chakula ya kawaida, ni venye nakupenda, so nakupea nikiwa nimejitolea yangu. Lazima
Hey.
ni lazima nipanue usikie vizuri.
We, ati lazima ufanye nini?
Jesus. Apanue ndivyo asikie vizuri.
Babe bwana, hizi message si mimi nilikuwa na simu.
Mna chat nyinyi wawili.
Mimi sijawahi chati kwa simu, ni nyinyi ndio mnaongea.
Babe. Aki.
Guy.
Babe, si mimi nilikuwa na chat.
Ni hivyo huwa unafanya?
Babe, acha kumusikiza.
Acha kusema tu.
Acha kumusikiza.
Ni mimi nimeandika hizo message.
Ati siku hizi amekuwa mtamu, hujui chakula anakulanga, si ndio?
Akamwambia ni venye nampendanga sasa nampea kwa kujitolea. So hata kupanua napanua vizuri ndivyo asikie utamu.
Wewe. Hebu nikuulize, ni nini huwa sikupei kwa hii nyumba?
Nini haswa kinatuma ucheat wewe?
Nini huwa sikupei?
Babe, mimi sijacheat.
Nini huwa sikupei?
Mimi sijacheat.
Ni nini umefanya?
Nini huwa sikupei?
Hizo message ni zangu.
Hizo message hata sijui wametoa wapi.
Wewe na hata usiongee hapa hivi wewe.
Chapeni kabisa.
Usiongee hapa hivi, unasikia?
Siku hizi mko na tabia mbaya sana.
Usiongee, usiongee, unasikia?
Mimi hata sitakuwa nikitetea mtu.
Usiongee. Nyamaza, usiongee na usinishike. Na wewe si uncle yangu. Wewe nini huwa sikupei hapa hivi?
Tuseme nini peangwi ndivyo uamue kuenda kwa uncle yake.
Nini huwa sikupei hapa hivi?
Unipeangi attention. Hata
Attention kama gani?
Attention utakula.
time, hata time, hata time, hata time unanga.
Time si huwa tunashinda hapa usiku.
Utakula attention.
Hadi time yangu unanga.
Nakuuliza utakula attention hiyo?
Ati time yako sina, si huwa nalala hapa mpaka asubuhi. Si tunalala na wewe mpaka asubuhi.
Si unasemanga umechoka.
Sikuchoka na sina kwa kazi mchana, lazima nichoke.
Sasa unaona hata unakuja kwa umechoka, sasa utaipata time yangu lini?
Ai.
Yaani time ndio inatuma ucheat.
Anipeangi attention.
Na attention kwa unataka attention aje?
Hadi anaweza kuja na akose kukula. Kwanza mara mwisho kukula huku ilikuwa lini?
Si nimekula hapa leo asubuhi.
Asubuhi. Haya, hizo siku zingine sasa unakulanga.
Sina kula. Sasa wewe napata umelala chakula, napata umelala chakula ni baridi.
Unakuja kama umechoka, ati wewe ni kuoga.
Sasa mimi naweza kula chakula baridi na niko na wife.
Wewe ukikuja saa 7 za usiku.
Si ni job.
Unakuwa umetoka job.
Si mimi nilikwambia job huwa nafanya huwa inabidi tuende hadi saa 7 ya usiku extra time.
So una expecting nikae hapa nikiwa nimekugojea hivi nikiogojea ati ufike.
Sasa hiyo ndio inafanya
Unakuja unaniambia umechoka, asubuhi unatoka mapema.
Bro, ushapatikana. So unafaa kusema umepatikana.
Sasa hiyo ndio inafanya ukinicheat.
Juu hata msichana ameanza ku explain himself juu kwa nini?
Mimi sijasema hakuna kitu tu, mimi
Amecheat.
Hiyo ni kitu ya uongo.
sijacheat. Mimi sijacheat.
Umecheat.
Hiyo ni kitu ya uongo. Unaona?
Umecheat.
Mimi hakuna place.
Mwezi mkasoma message kwa simu, alafu mseme ya kwamba
Unaanza kusema ati babe wangu hakuangi na attention kwangu, ni attention
Mimi
Hey.
ya nini?
ni ukweli.
sijui hizo ma message mmetoa wapi juu mimi sijaiongea na huyu uncle yake.
Kumbe ni hivyo mnafanyanga hapa hivi.
Wanafanyanga, tumeshaona. Shika.
Hakuna kitu tunafanyanga.
Hebu nione kama kuna message zingine hapo.
Wewe si kukuwekelea, si hata simu inaonyesha.
Mbona mnatuwekelea?
Inaonyesha si mimi nafanya.
Hao walitoa wapi message?
Ni hivyo umeamua, si
Mimi hata ndio nashindwa kwenye walitoa.
Mimi sijawahi kuwa na
ndio? Ni hivyo unataka tukae?
Haya, hawa watu wanaongelea about mtoto ati na sasa kanaendelea kugrow ama bado hakajaanza
sijawahi kutext hata kidogo.
We ni mtoto gani mnaongelea?
kucheza. Haya, turudi huko, akamwambia bado ni mdogo.
Ni mtoto gani mnaongelea?
I think saa hii ndivyo anajiunga kwa tumbo.
Kama mimi ndio huyo mtoto mnaongelea.
Eh?
Eh,
Are you pregnant?
kwani uko na Hey, haki ya Mungu, hii ni mambo gani? Uko na mimba?
Are you pregnant? Ukiona kinyamaza, shika. Sitaangalia message zingine.
Uko na mimba?
Uko na mimba?
Si ujibu, uko na mimba?
Babe, si tusolve hii maneno.
Uko na mimba, yes or no? Na ni ya nani?
Mimi sina mimba.
Na nye mnaongelea kwa simu ati kanaguro ni nini kanaguro?
Si nimewambia hizo message sijui mmetoa wapi.
Si useme uko na mimba, nani anakukula?
Hey,
Ama kumeweza ukosa kulea huyo mtoto? Hakuna.
Eh, niko nayo, niko nayo.
ni ya nani? Ama ni ya huyu?
Si ni yake obvious. Ama ni ya nani? Ama sisemee na mdomo yake.
Hey. Hey.
Ni ya nani? Ni yake. Uncle, unapeana mimba?
Unaona venye anamwangalia, unaona venye anamwangalia, ni yako.
Mnafurahia? Mko na mtoto, si ndio?
Yaani anko unapea wife wangu ball na mko kwa nyumba yangu.
Huo ni venye anasmailia ndani.
Sio ni madharau.
Hiyo ni madharau kubwa sana. Mnafurahia, mmekulania. Yaani bro, bibi yako anakuliwa hapa na anapewa mimba.
Kwa kitanda yangu, imagine, sio ni madharau surely. Hebu tokeni. Toka.
Babe, natoka naenda wapi? Na si ugoje.
Sasa nienda na
Si ugoje.
Enda na toka.
hebu hatujamaliza kusanitize simu bro.
Babe, si ugoje, si uchill.
Hata mimi sitaki mmalizie.
Babe, siketi.
Hapana, mimi usiniguze.
Babe, kuja usiingie kwa simu yake bado.
Mimi usiniguze, anko toka. Siwezi vumilia kupita hapo. Juu sasa mimi nitakasirika niumize mtu hapa hivi.
Acha na wao bro. Borake unajua wamecheat. So baadaye
Babe.
Sasa hata mmecheat sasa, mimi uhusiano wangu na wewe imeisha.
Kuja ukae chini tumalize.
Sawa?
Babe.
Mimi usiniite babe, ndio inafaa uite babe. Si uko na boli yake?
kaa hapa, kaa hapa, acha na wao.
Eh? Si uko na boli yake?
Wewe una cheat juu ya nini?
Babe, kuja ukae.
Nini huwa sikupei?
Si nimesema.
Bro, kaa chini tusikie hii story yote.
Si
Nini huwa sikupei?
Kaa hapa chini.
nimeshasema ni nini?
Kaa hapa chini bro, achana yeye.
Si ukae chini, kuja
Hapana. Hii mambo
Kuja
ukae kuja
hapana.
ukaa hapo wewe na wewe, ukalishe
hapa.
Hii maneno hapana.
na mpenzi wako.
Enda kaa huko na mpenzi wako.
Kuja ukae.
Una cheat kwa nini?
Enda kaa na mpenzi wako huko.
Tuseme. Una cheat kwa nini?
Mimi sija. Si nimesha nini nimeshasema.
Umesema nini?
Si unipeange attention time.
Attention ni nini sasa hiyo unasema? Sasa hiyo ni kitu ya kushinda ukisema una
Hadi naonanga ni kama unanijua. Kwanza hiyo simu yako tunasani.
Sasa attention ndio inafanya unapewa ball
Na anko yake.
na anko yangu kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu. Hadi chakula mnakula ni mimi huwa nanunua.
Na mtu anashinda kwa nyumba. Uncle una smile. Unafurahi kuwa na mtoto?
Yaani anko unataka kuzaa na bibi yangu? Eh? Anko unajua mimi naweza anko unaona wewe?
Mnachapana?
Wewe.
Eh? Wacheni kuchapana.
Anko
Si mwache kuchapana, wachana na yeye bro.
sasa anko anaweza peaje bibi yangu ball?
Si wachana na yeye basi, wachana na yeye.
Eh? Anko. Anko sio ni madharau sana wewe. Anko.
Si mwachane.
Anko.
Mimi unajua sitakuwa nikiingilia vita ya wanaume wawili mimi.
Aki babe, aki wacha.
Mimi niliona nitakufa tu. Uncle wewe unachapana kwa wenyewe. Si mwachane.
Anko mimi nitakuua leo wewe.
Guy, mimi kuingilia vita ya wanaume wawili sitawahi.
Mimi nitakuua. Mimi nitakuua leo wewe. Nitakuua.
Wewe uncle si wachane na ule mwingine.
Babe, wacha, wacha tuta explain, tuta explain.
Mimi usiniite babe, uta explain nini?
Aki akiwa siwache tuta explain, tuta explain.
Hadi anakupea ball. Anakupea ball.
Si ukae chini basi tumalize hii simu.
Babe, baki.
Anko niachilie. Anko niachilie.
Si uncle waachilie ule mwingine.
Anko niachilie. Anko niachilie.
Hii? Si mwachane.
Anko niachilie.
Hey, sawa chapaneni. Mkimaliza muniambie.
Anko niachilie.
Chapaneni kabisa, kabisa.
Amekuachia.
Huyu hata hatuwezi chapana na yeye.
Kaa chini yangu, sijasanitize hii simu. So msikae kama mnataka kunifunza kazi yangu.
Yaani hapo uko kwangu, unakula chakula yangu, unapea bibi yangu ball. Surely. Kwani mimi nimewafuga?
Iwe na shida.
Mbona wewe kumpatia mimba?
Hata mimi kutompea mimba hiyo inakuhusu nini? Eh?
Hiyo inakuhusu na nini?
Inakuhusu na nini? Hadi unaingilia.
No, akiwa uko huko mara katikati ya kwenye umezaliwa, yani huwezi kufikiriwa.
Yaani wakati si huko.
Yaani yeye hawezi kukufikia kuzae.
Babe, si hivyo. Si hivyo.
Wakati si huko,
Si hivyo, aki relax.
Unataka kucheza pati yangu mahali mimi si huko, si ndio? Eh?
Mimi nilikwambia mara ya kwanza ya kwamba hakuna kitu ambacho mimi nilifanya na
Na sasa mbona si anasema ball ni yako? Na
Haya sawa basi, kama ball ni yake sasa ni hivyo, ni yake. Unataka?
Sasa ni hivyo ulikuwa unataka, si ndio?
Sasa wewe kama unipatie attention, unipe time. Aha.
Ni hivyo ulikuwa unataka?
Ujue.
Ameshafika mwisho huyu. Saa hata shida ukibishana na yeye bro, hakuna solution mna make.
Ni hivyo mlikuwa mnataka, si ndio?
Ameshaamua. Wewe usikie hadi wanahama.
Sahi ndio umepata time yangu sasa juu umeona ni kama na cheat, si ndio?
Sahi hata mimi sina time yako kabisa.
Ndio ukaanza, na unampiga mbona?
Sahi sina time yako.
Kama una time yangu mbona unampiga?
Nampiga juu yako kwangu.
Hebu achana na yeye bro, hebu niingie kwa hii simu yake. Hakuna kitu unafanya, si ndio?
Hiyo hapana.
I mean cheat.
So, bado acha itikie bahati anasema attention. Yaani unajidivide tu juu attention, attention inapewa ya nini na una mtoto? Na hata wewe si mtoto.
Sio mtoto ndio anatafuta.
Sasa unatafuta na uncle yangu mtoto.
Wewe kuna siku mama
Sasa kama wewe utakangi, sasa kama wewe
Ushainiambia.
nakuuliza, kuna siku umemwambia unataka mtoto?
utakangi. Kwani
Ushainiambia unataka mtoto.
wewe una akili? Ujiambie hata unataka mtoto ni nini?
Akili ndio inatafuta mtoto. Ama kupata mtoto ni maendeleo.
Si akili ndio unatumia?
Kupata mtoto ni maendeleo. Eh?
Achana wao.
Hey.
Guys, hebu kutuingie kwa hii simu ingine, tu sanitize, tujue nayo ina happen aje. Stay tuned. Nikie password.